Kwa majina naitwa Emmanuel Kaigi, ni wakili wa serikali. Nipo katika ofisi ya taifa ya mashtaka katika kanda ya Kagera, na leo katika siku ya leo tulikuwa na kesi ambayo inahusu kuzini na maalimu ambayo mshtakiwa ni Saimon Petro, kesi ambayo ilikuwa ikiendeshwa katika mahakama ya wilaya ya Bukoba hapa na mbele ya Mheshimiwa Hakimu Samuel Maweda. Leo kesi imesikilizwa na imefikia hatima yake, ambapo mshtakiwa ameweza kutiwa hatiani na kuhukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 30. Na kimsingi shtaka ambayo alikuwa akikabiliana nayo mshtakiwa ni kosa ambayo linajulikana kama kuzini na maalimu. Yaani huyu mshtakiwa alifanya mapenzi na binti yake. Kwa hiyo ndio kosa hiyo ambayo mshtakiwa nalo ametiwa nalo hatiani. Na kimsingi kama tunavyoelezea kwamba kitendo hili kilitendeka kwa muda mrefu, binti ameeleza kwamba ilikuwa imetendeka zaidi ya miaka 2 huyu baba amekuwa akifanya naye mapenzi, ni baada ya mama yake kuwa amefariki. Binti mwenyewe ni ana umri wa miaka 11. Kwa hiyo ni tendo la kusikitisha, na bahati nzuri tunashukuru Mungu kwamba kimefikia hatima yake na haki imeweza kutendeka.